Okay, tuko na Salvatory Nkindiko ambaye ni balozi wa soka la wanawake hapa katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuwapokea Twiga Stars ambao wametokea pale nchini Togo kwa ajili ya mashindano ya WAFCON ambao wameweza kufuzu 2024, na hapa ni kwa ajili ya kuipokea Twiga Stars. Kama balozi wa soka la wanawake akaona hawezi kuiacha Twiga Stars iweze kuwasili hivi hivi, amefika mahali hapa, tutazungumza naye. Hongera kwanza kwa kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuwapokea timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars.
Amina, nashukuru sana.
Okay, wewe kama balozi wa soka la wanawake unaweza ukazungumzia vipi the way ambavyo Twiga Stars imeweza kutuwakilisha katika michuano hii kwa ajili ya kufuzu AFCON, lakini pia wamewasili mahali hapa, neno lako kama balozi?
Kwanza nitanguliza shukurani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia naweza kusema kwamba siwezi kutoa pongezi kwa Twiga Stars kwanza bila kuipongeza ama kumpongeza Mheshimiwa Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia pamoja na jopo zima la uongozi wa TFF. Wanafanya kazi kubwa sana na kazi nzuri kuhakikisha mpira wa miguu wa wanawake unapiga hatua. Na chanzo cha mpira wa miguu kupiga hatua ni sehemu ya mafanikio ya timu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars. Kwa hiyo niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuona timu yetu ya taifa ya Twiga Stars inapiga hatua na mpaka leo tumequalify kuelekea katika mashindano ya AFCON. Mimi nadhani ni kuona namna ya wadau kujitokeza kuongeza nguvu, kwa sababu shirikisho wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Kwa hiyo nadhani wadau ni sehemu yao sahihi ya kuja kuongeza nguvu, kwa maana ya kujaribu kuona namna ya kusafirisha mashabiki kwenda kuongeza nguvu katika mashindano, mashabiki pamoja na waandishi wa habari. Unajua shirikisho wao peke yao pengine naweza nikasema wanatumia nguvu kubwa, lakini hawawezi wao. Kwa hiyo hawawezi peke yao. Kwa hiyo wadau wanaweza kujaribu kujitokeza kwa ajili ya kuongeza nguvu. Tumeona kuna mashabiki ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuwapokea. Hao ni Taifa Stars na Twiga Stars support ambao wameandaliwa na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari wa TFF. Kwa hiyo nadhani kama kuna uwezekano wowote basi shirikisho wajaribu kuona namna ama wadau wajaribu kuona namna ya kuongeza nguvu kwa ajili ya mashabiki kujitokeza kwenda kuongeza nguvu katika mashindano ya AFCON nchini Morocco. Kwa hiyo pale ambapo watapatikana mashabiki, timu yetu, wachezaji watakuwa na nguvu, tutafanya vizuri. Mimi nakwambia, ikumbuke siku hii ambayo nakwambia tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON.
Okay, Salvatory, ni vilabu vingi ambavyo vipo, lakini pia kwenye upande wa soka tunaona kwa wanaume kuna nguvu sana kuliko kwa wanawake. Kipi haswa wewe kilichokupelekea zaidi kuamua kulisapoti soka la wanawake na kuwa balozi wa soka la wanawake?
Mara zote sijapewa kipato na Mwenyezi Mungu, isipokuwa nimepewa imani, moyo wa kimsaada. Huwa naamini sana katika watu ambao hawaangaliwi siku zote. Kwa hiyo niliangalia toka mwaka 2018 kama nakumbuka, niliangalia sehemu ambayo haipewi kipaumbele, nikaona ni upande wa soka la wanawake, nikaamua iwe ni sehemu ya mimi kuongeza nguvu kwao. Na mimi nilikuwa sioni effect, lakini watu ambao wanaona kile ambacho nakifanya wakawa wanazungumza kwamba bana balozi anafanya hiki na hiki, anafanya kitu kizuri. Kwa kadri siku ambazo zilivyozidi kwenda, walivyokuwa wakizungumza, na mimi nilikuwa nikiongeza kasi na nguvu zaidi, na mpaka leo nimekuwa naona mafanikio ya wachezaji kadhaa yanatokana pengine na mikono yangu, japo siwezi kuwataja. Mafanikio ya baadhi ya vilabu ambavyo vinaanzishwa sasa hivi, najaribu kuwapambania kuona namna ya kuyafikia makampuni na wao wajaribu kunufaika, walimu, makocha na baadhi ya watu ambao wanaanzisha timu za wanawake wajaribu kunufaika nao, wasianzishe tu kwa sababu ya kufurahia, bali waanzishe kama biashara na mpira wetu wa wanawake uweze kupiga hatua.
Okay, tunashukuru sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni Salvatory Nkindiko, balozi wa soka la wanawake katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. Ni maalum zaidi kwa ajili ya Twiga Stars ambao wamefika hapa wakitokea nchini Togo ambako walienda kucheza mchezo wao wa pili wa kufuzu AFCON na wamefuzu kwa aggregate ya goli 3-2. Langu jina ni Ludovica Gaspar, ukipenda zaidi unaweza kuniita Vika 7.